Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Heri.
Uzima upo lakini ndugu yangu.
Alhamdulillah, Ijumaa karimu.
Heri. Msikitini vipi panaendeka?
Heri kabisa. Muda bado muda mchache tu. Tayari tunakwenda msikitini.
Kwenda kufanya ibada.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa bwana, mzee wangu, mzee Malinyi bwana. Unyama unyamani, vipi dalili za ubingwa msimu huu?
Laini za ubingwa bado tunasema mbio tunakimbizana. Hizi mechi zilizobaki kila mtu anaufikiria ubingwa. Sawa, sisi tunafikiria ubingwa, Yanga Afrika anafikiria ubingwa. Lolote linaweza kutokea. Mimi nafikiri hakuna sababu ya kukata tamaa, japo Yanga anaongoza pointi 2, lakini tunasema tutapigana mpaka mechi ya mwisho ili tujue. Tutapigana mpaka mechi ya mwisho. Tunachotakiwa tu wana Simba kwamba mechi zote zilizobaki tupate mechi 5 tupate matokeo.
Mechi tano.
Sawa, tupate matokeo. Na bahati mbaya pengine kama mtani wetu akipoteza au kutoa suluhu 2 kwenye mpira linawezekana. Hata sisi tunatoka tukatoa suluhu, lolote linawezekana. Lakini tuseme tu kila mtu ashinde zake, twende mpaka mechi ya mwisho ili tujue nani anakuwa bingwa.
Mshaanza kupiga hesabu na dalili za bahati mbaya. Mshaanza kupiga na hesabu za bahati mbaya.
Mfalme, mimi mara nyingi huwa nakuwa muumini sana wa kufuata maneno ya marehemu mfalme wa soka Pele. Pele alikuwa anasema kwamba mpira ni dakika 90. Mpira unadunda. Popote pale unaweza kudundia. Unaweza kudunda kwako, ukadundia kwenye goli la mwenzio. Ndio siri ya mpira.
Ndio.
Haya maneno ya mitaani tuache, lakini unapokuwa pale na dakika 90, pale mpira unakwenda kudunda, unaweza kudundia goli la adui, linaweza kudundia goli la kwako ukapoteza mchezo.
Kila mtu anasema kila mmoja ashinde mechi zake.
Yeah.
Tupige hesabu mimi na wewe. Kama Young Africans akishinda mechi zake zote, Simba akishinda mechi zake zote, nani atakuwa na alama nyingi zaidi ya mwenzie? Pasina shaka Young Africans ataendelea kuzidi kwa alama 2.
Sawa, haina shida.
Ila Young Africans atakuwa bingwa.
Haina shida. Haina shida.
Kwa hiyo Yanga kuwa bingwa msimu huu,
Akiwa bingwa tumemaliza, imefika kwa sababu tamati imeshafika. Huwezi kukataa, lazima ukubali. Si tamati imeshafika, ligi imeshaisha, hii bingwa. Basi tutaachana na hilo, tunajipanga na usajili, twende kwenye ligi nyingine ijayo. Sawa, itakuwa lina shaka. Na yeye vile vile mimi nikiwa bingwa itabidi akubali, Sawa, ajipange tena upya, twende kwenye ligi nyingine.
Katika mechi 5 ambazo zimesalia, wewe unamuona Young Africans kwenda kupoteza kwa nani sasa?
Kwa yeyote anaweza kupoteza. Kwa yeyote yule, timu yote iliyoingia ligi kuu inajua. Timu yote iliyoingia ligi kuu inaweza na inajua. Sio kuchagua timu wako, kwa sababu ameingia ligi kuu, yuko Premier League. Sawa? Sasa unaidharau vipi timu imeingia Premier League? Timu yoyote inaweza kuifunga Yanga. Timu yoyote inaweza kuifunga Simba. Sawa, kwa sababu imeingia Premier League. Mimi nafikiri tusubiri tumalize mechi zetu. Alafu sasa ndio tuongee maneno haya sasa. Kwamba nani ameshakuwa bingwa, sawa sawa. Kama kupongezana tupongezane, sawa sawa. Kama maneno yaishe, tutajua hapo. Lakini sasa hivi bado lolote linaweza kutokea kwa sababu sisi sio hatuna ahadi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anajua nani atakayekuwa bingwa.
Ndio. Bwana Mzee Malinyi, tulizungumzie hili la Libasse Gueye.
Yeah.
Ziko taarifa zinasemekana ya kwamba huenda baada ya mwisho wa msimu huu kumalizika, Libasse Gueye atakwenda kufanya majaribio Ubelgiji kwenye taifa la Ubelgiji, klabu ya soka ya Standard Liège. Huenda kama dili hilo likinyooka, basi Standard Liège watatuma ofa kwa ajili ya Simba Sports Club ili waweze kumsajili mchezaji huyo, na itakuwa imekwenda kuandikwa historia kwa mara ya kwanza mchezaji anatakiwa kwenda Ulaya anatokea kwenye klabu ya soka ya Simba Sports Club. Au tutarajie yale ya Elie Mpanzu ambayo alikwenda kufanya majaribio Ubelgiji na yeye pia akarejea unyamani.
Sina shaka na Libasse Gueye. Hata mimi nilikuwa najua ile kwamba Libasse Gueye kwa umri wa Libasse Gueye kwamba nilijua kabisa sidhani kama tutakaa naye miaka miwili, kwa sababu mchezaji ambaye anayetoka kwenye timu ya Senegal, hasa kwenye timu ya ile ya AFCON, sawa sawa, mchezaji wa ndani ushaona, na umri wake unaruhusu kwenda Ulaya.
AFCON. Mchezaji wa ndani.
Kuja huku Afrika Mashariki na Kati huku amekuja tu kwamba kuongeza kiwango chake na kuja kwenye timu ambayo ni rahisi kupita njia ya kwenda Ulaya.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema Simba ni daraja la Ulaya.
Kabisa. Huoni Che Malone yuko Algeria, kabeba ndoo. Anapoandika kwenye ukurasa wake unamwona anasifia nini? Angekuwa Kameruni angeweza kwenda haraka kule. Sawa.
Kwani timu zingine za hapa ndani sio za kucheza Ulaya?
Ndugu yangu hizi hakuna.
Sio daraja la kwenda Ulaya.
Utakwendaje Ulaya watu na visolo kwinyo? Ukifika unafuliwa jezi kwanza, unywe maji yao, afu ukinywa unaambia hapa kupenda timu tu. Hapa hela hakuna, hapa kupenda timu tu. Wanakutia ujinga ujinga, kiza kiza tu.
Wale si wale ndio wamemtoa Fiston Kalala Mayele.
Kalala Mayele ameondoka mwenyewe, mkataba wake ndio uliruhusu vile.
Si wale wamemtoa Stefano AZIZ Ki.
Nasema hivi. Kalala Mayele mkataba wake uliruhusu.
Mbona
Niyonzima ameondoka.
Sasa Niyonzima kama kuondoka hapa angeondoka wakati ule na Samatta. Lakini timu nyingi zilizomtaka alikataa. Alfani Ngasa yule pale atakuwa limeleki hapa. Akakata kata kata. Leo anajuta. Maji aliyokunywa yale ya bendera. Ukinywa yale maji tu basi. Mayele ukiona hivyo alikataa kunywa yale maji. Aliambia hiyo jezi unayofuliwa usinywe yale maji hayo. Angekunywa angeona kama angekwenda Pyramids. Azizi angekunywa kama angeona kama angekwenda Wydad. Sawa? Sasa wachezaji wanataka kuwa wanajua historia. Wanajua Simba ni timu ambayo kwenda Ulaya ni rahisi. Wachezaji wote wakina Samuel Eto'o, wakina nani? Kwa sababu hata Maloni kuja hapa kuna timu ilikuwa inamtaka si wapi, lakini Samuel Eto'o Fils akamwambia nenda Simba kwanza. Pale najua utakwenda haraka. Nenda Simba kwa sababu anatoka kwenye akademi yake. Yuko si huyo ameshavaa tayari medali yule. Na pale unakuta msimu sio Ulaya.
Msimu wa mwaka jana
Na pale unaweza kumkuta pale, sidhani kama mwakani unaweza kusikia yuko Ufaransa anacheza Ufaransa huko. Ameitwa timu ya taifa kwa sababu ya Simba. Sasa kwa hiyo kwa Libasse Gueye kwenda Ubelgiji wala sishangai. Sawa, itakuwa ni jambo la msingi kabisa. Kama atafaulu, sisi tutamwombea kila laheri, akafaulu majaribio yake, tuletewe pesa, tutauza. Mpira ni biashara. Unanunua, unauza. Ili mapato kwenye klabu yaongezeke. Hatuna shida na hiyo.
Anahusishwa na kuchukua nafasi yake Thapelo Maseko, miongoni mwa winga hatari ambaye alishawahi anakipiga kunako klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, mabingwa hawa wa michuano ya CAF Champions League kwa msimu huu. Huenda katika dirisha kubwa akasajiliwa. Pengine nafasi yake mnaiona. Simba Sports Club wameanza sasa kuingia kwenye chaka tu chaka, na sasa hizi wanaonekana kabisa kuingia Afrika Kusini. Ukimwangalia kocha Steven Barker anatokea Afrika ya Kusini. Ukiangalia baadhi ya kina Rushine De Reuck, wachezaji mbalimbali wamepita Afrika Kusini. Simba na Afrika Kusini kuna kitu wamekigundua hivi.
Yeah. Wenzetu Afrika Kusini wako mbali na sisi kimpira. Wako mbali na sisi kimpira Afrika. Sawa eh? Kwa sababu ukiangalia hata kitimu zao kwenye kulipa mishahara, kifedha wametuzidi. Mamelodi iko juu, Mamelodi ni moja ya timu tajiri Afrika. Sawa eh? Unapoizungumza Mamelodi nafikiri iko nafasi ya pili sasa hivi Afrika. Sasa hivi nafikiri kwa ya kwanza ama anataka kuchukua ya kwanza sasa hivi kachukua ikombe. Sawa. Sasa Simba kwenda kuchukua mchezaji Mamelodi, sina shaka, kwa sababu tunakwenda kuchukua mchezaji ambaye ameipa mafanikio Mamelodi. Kwa hiyo ukimchukua yule mchezaji ambaye alisha wapa Mamelodi mafanikio kuja kwetu tukiwachanganya na kwetu ili tupate mafanikio, itakuwa ni jambo bora zaidi. Ni jambo bora zaidi. Sawa. Na mchezaji kutoka Mamelodi kuja kucheza Simba, bado type yake ya ukubwa kucheza kwenye klabu kubwa inabakia vile vile kama yuko Mamelodi, kuliko kwenda kucheza vilabu vingine. Lazima mlielewe hilo. Wachezaji wote Afrika sasa hivi,
Kuna vilabu havijaingia hata kwenye
wachezaji wote Afrika sasa hivi unapomwambia akacheze Simba, anataka kuja kucheza Simba. Sawa? Hata hao Waarabu kutoka Irani, kutoka wapi? Wanataka kuja kucheza Simba. Sawa? Wanapenda tu kwanza ule ushabiki tule tuliokuwa nao hapa, ukubwa wa timu yetu na mashabiki wetu wanavyoshangilia. Tunawaona wachezaji wanapokuja wengi kucheza pale, wanakuambia ningefurahi sana kuja kucheza timu hii, kwa sababu ni timu ambayo yani unahamasika nayo kiuchezaji, mashabiki wake na kila kitu. Sasa hilo wala sio shaka kama Marcelo kuja kucheza Mamelodi, na kama itakuwa kweli, sisi tunasema tunamkaribisha kwa mikono miwili aje atupe mafanikio.
Bwana, tumzungumzie urejeo pengine kwenye dirisha kubwa la usajili. Stephane Aziz Ki anahusishwa na kurejea kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Mnataraji kuiona mara sita mfululizo inarudi, shida inarejea tena kwenye ligi kuu Tanzania?
Hakuna kitu hicho, msidanganyane, mpira huko hivyo. Msidanganyane, mpira hauko hivyo. Kama ingelikuwa mpira shida inarudi tena, Ronaldo angerudisha shida Manchester United kwa timu za Uingereza. Kama ingekuwa hivyo, Aziz Ki na Ronaldo, nani mchezaji bora duniani?
Aziz Ki
na Ronaldo, nani mchezaji bora duniani?
Yule yuko Afrika, huyu yuko Ulaya.
Ndio nakwambia nani mchezaji bora duniani? Ronaldo amemaliza kila kitu. Nafikiri anarudi tena Manchester, ana bali ndio ya tano. Kisha chukua bali ndio mara tano. Ameisaidia nini Manchester? Inategemea aliporudi Uingereza akakuta wachezaji wa type gani? Na wakati ule anacheza pale anawika alikuwa na wachezaji wa type gani? Na kiwango chake cha mwili kilikuwa utimamu wake ukoje kucheza ligi ya Uingereza? Na ndio maana hapa huyu Aziz Ki anaporudi, mjue lazima anaporudi anakuja kukutana na wachezaji wa type gani. Na wakati anatoka alikuwa na wachezaji type gani? Na sasa hivi utimamu wake wa mwili na hawa wachezaji anakuja kukutana nao, je, ataendana nao? Sasa tusubiri asajiliwe, Arudi acheze ligi tuone aonyeshe makali yake. Chama tumemuona. Sawa, hata wakati anarudi lakini ameonyesha ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyomjalia kwamba amempa uwezo ule.
Kwa hiyo Chama amejaliwa.
Hey, yale ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
ila Aziz Ki
Wewe unaweza usilalie mlango, usilalie bahati ya mwenzio mlango wazi ujue.
Eh?
Usilalie bahati ya mwenzio mlango wazi. Kila mtu ana bahati yake.
Ndio.
Sawa, kila mtu ana bahati yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Uelewe hilo. Sawa?
Ndio.
Anaweza akarudi akaferi. Na pengine akamkataa kabisa, wakaona kama amebeba mzigo. Ushaona? Au anaweza akaja aka wika kama alivyowika Chama. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tusubiri.
Bwana, tumzungumzie Aliou Dieng, miongoni mwa viumbe hatari waliowahi kutokea hapa katika ardhi ya Tanzania na walishaonesha pia, ni pamoja na huyo kipindi wanacheza na Young Africans katika uwanja wa Zanzibar. Lakini pia vile vile huyo huyo mchezaji anahusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Balaa jingine linarejea mitaa ya Jangwani. Yanga wanagonga hodi mpaka Ahli.
Bado nimekuambia hivi, Aliou Dieng kama anakuja kucheza mpira hapa, hizo ni story tu. Aliou Dieng ameshachukua, nimesoma juzi, ameshabeba mataji matano
akiwa na Al Ahly.
Akiwa na Al Ahly. Sawa? Nafikiri klabu bingwa amebeba mara tatu sijui. Shirikisho amebeba mara mbili. Ubingwa wenyewe wa ndani ya Cairo amebeba sio mara tatu nafikiri. Na wale watu
ni mara tatu. Al Ahly. Klabu bingwa barani Afrika ni mara mbili na jumla ya makombe matano tangu amejiunga na klabu ya soka ya Al Ahly.
Sawa.
Aliou Dieng ana DNA na makombe, ndio maana anakuja Young Africans.
Na ndicho ninachokuambia hivi, anaweza kuja Young Africans, pengine tayari kiwango kimeshashuka, Al Ahly wanamwacha, anaweza asionyeshe makali hayo. Sawa eh? Mawili, anaweza asije Young Africans kutokana na malipo, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, sababu bado timu nyingi zinamtaka.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.